Kusaidiana ni ibada, na tukaelezwa faida za kumsaidia mtu, musaadatul muhtajin, kuwasaidia wenye shida. Katika hadithi al-Quds kwamba Allah atasema siku ya kiyama kuambia watu waliokuwa na nafasi, ya fulan, mimi nilikuwa na njaa hukunipa chakula, niliumwa hukunisaidia, nilikuwa na shida hukunitatulia. Kisha mja aulize Allah, wewe ni Rabbul Alamin, nitakusaidiaje, nitakupaje chakula, nitakulishaje? Alafu ambie hakuja mja wangu fulani, alikuwa na njaa na wewe ulikuwa na uwezo wa kumlisha hukumlisha. Au ulikuwa na mashaka kwamba kama utamsaidia utakuta ujira wako kwangu, ulikuwa na mashaka na hilo. Ni wangapi leo hii katika jamii tunaowajua wenye matatizo na unaona kabisa huyu ana haki ya kusaidiwa? Wakati mwingine mtu anaweza akakulilia jambo dogo sana na liko ndani ya uwezo wako, lakini tumetanguliza kutuhumiana tu. Tapeli tu huyo, mwizi tu huyo, muongo tu huyo. Mpe. Akiwa mwizi muongo anafuta ujira wako kwa Allah. Yaani mtu kaja kuomba, ana shida, kumbe muongo, ukamsaidia kupitia maelezo yake. Hilo la wewe kumsaidia hali ya kuwa ni muongo, na kuulizeni, linafuta ujira haupati? Mpe ili wewe upate ujira, yeye aondoke na madhambi ya kusema uongo.